Mtazamaji, tumerudi na hapa bado tumesalia na Dr. Dorin, na hapa tunaongelea ugonjwa sugu wa figo. Ili lengo letu sisi ni wewe kuendelea kupata elimu na ndo dhumuni letu sisi. Na hapa daktari, tumeongelea mengi, tumeongelea maana ya ugonjwa huu, tumeongelea kazi ya figo, visababishi na makundi ambayo yako hatarini kupata ugonjwa huu sugu wa figo. Lakini sasa natamani kujua mtu ili kutambua au kumtambua jirani yake kwamba huyu ana ugonjwa sugu wa figo, dalili zake ni zipi ambazo anaweza akaona au viashiria?
No. Sasa dalili za ugonjwa sugu wa figo ni ambazo ni prominent zaidi, ambazo pia tunaona ni wagonjwa wengi wanakuja nazo at first time clinic, ni uchovu, kuchoka mwili kusikoelezeka. Kwa mgonjwa anaweza akaja kwako akasema ninachoka sana daktari na sijui sababu ya uchovu wangu ni nini. Then dalili nyingine ambayo ni very prominent ni kuvimba uso wakati wa asubuhi na around macho. Kwa mtu ambaye ataona akiamka asubuhi amevimba uso na around macho, then kadri siku inavyozidi kwenda ule uvimbe unapotea. Hiyo pia ni dalili nyingine ya figo. Kwa wagonjwa wenye sukari na pressure anakuwa haviko controlled. Unakuta pressure zake ni za kupanda, hata atumie dawa afanyeje, inakuwa pia ni dalili nyingine hatarishi. Na kwa wagonjwa wa sukari unakuta sukari zinakuwa uncontrolled. Kuna range ya sukari ambayo ni normal range. Hasa yeye na wagonjwa wengi wa sukari tunawapa elimu juu ya normal range za sukari. Kwa wagonjwa ambaye unakuta kila akija clinic sukari zake ziko juu, ziko juu, ni mojawapo ya dalili ya kwamba figo zinaanza kupata tatizo. Dalili zingine ni kama kichwa kuuma bila sababu. Dalili nyingine ni ngozi kuwa kavu na inakuwa inawasha sana. Hii inasababishwa na sumu mwilini. Kuna kitu kinaitwa urea. Urea ni end product ya baadhi ya process ambazo ziko kwenye mwili wa binadamu. Kwa ile urea inabidi itoke kwenye mkojo. Kwa kama figo zinashindwa kuchuja damu vizuri, ile urea inabaki kwenye damu. Ikibaki kwenye damu inakuja kujideposit kwenye ngozi. Na madhara ya urea ikijideposit kwenye ngozi inasababisha ngozi inakuwa kavu sana na inakuwa inawasha sana. Kwa hiyo ni dalili pia nyingine ambayo ni inaashiria kwamba figo zina shida. Dalili zingine ni kama kichwa kukuuma, kushindwa kufanya kazi zako vizuri. Hizo ni dalili ambazo zinaweza zikaingiliana na magonjwa mengine. Lakini pia kama na mgonjwa figo zake zimefika mwisho bila yeye kutambua kama ana shida ya figo, kuna ambao anapata kifafa, kuna ambao anapoteza kabisa fahamu na kuna ambao anavimba miguu. Lakini kuvimba miguu inaweza pia dalili ya ugonjwa mwingine kama pressure na magonjwa mengine pia. Yes, hizo ni baadhi ya dalili hatarishi za kugundua kama ninaweza nikawa na shida ya figo. Lakini dalili kuu kabisa ambazo ukiona hizo dalili unabidi uende hospitali mara moja ni kuvimba uso, ngozi kuwa kavu na kuwasha na uchovu usioelezeka. Yes.
Na madhara yake sasa, mtu akishapata ugonjwa ni yapi madhara yake?
Okay. Kama nilivyoongelea mwanzo kwamba figo ina kazi nyingi katika mwili wa binadamu, na kwa figo zikifeli, which means madhara pia yanakuwa ni mengi sana. Madhara yafuatayo yanaweza yakatokea kwa mtu mwenye shida ya figo: mwili kujaa maji, kwa sababu tunategemea figo zetu zitatusaidia kutoa maji mwilini. Kwa mwili utajaa maji na maji mara nyingi yanajikusanya katika sehemu mbalimbali za mwili. Yanaweza kujikusanya usoni, yanaweza kujikusanya kwenye mapafu. Kwa kuna mtu mwingine atakuja kwako anashindwa kupumua vizuri. Lakini huyu ni mtu ambaye tayari unagundua ameshakuwa na shida ya figo. Madhara mengine ni kushindwa kupata mkojo kabisa. Madhara mengine ni mifupa kuvunjika kirahisi, kwa sababu tunaona figo zinatengeneza calcium na vitamin D3 ambayo inaenda kuimarisha mifupa. Kwa kama figo zako zimefeli, which means haitaweza kuzalisha calcium au Nani vitamin D3, kwa hiyo mifupa itakuwa haina afya, kwa ni rahisi mifupa yako kuvunjika. Madhara mengine ni upungufu wa damu, kwa sababu tumeona figo zetu zinasaidia kuzalisha EPO, ambayo hiyo EPO inaenda kusaidia kuzalisha na utengenezaji wa seli nyekundu za damu, na seli nyekundu za damu ndo zinatusaidia kuongeza wingi wa damu. Kwa kutakuwa kuna upungufu wa damu kama complication ya mtu mwenye shida ya figo. Kwa kitaalamu tunasema complication kubwa sana ni anemia ambayo ni upungufu wa damu na mineral bone disease kwa sababu nani mifupa kutokuwa na afya na kuvunjika kirahisi. Na madhara mengine ni tumeona figo inafanya kazi ya kubalance electrolytes mwilini, madini mwilini. Kwa hiyo zikiwa haziwezi kufanya kazi, which means figo zetu zimefeli, kutakuwa kuna mkanganyiko wa madini mwilini. Ambao madini haya kuna madini chumvi, madini chuma, calcium na phosphorus. Yes.
Sawa. Matibabu yake daktari, matibabu yake yanakuwaje? Yaani mtu akishapata ugonjwa huu basi akigundulika, vipimo vinaonyesha huyu mtu ana ugonjwa sugu wa figo, matibabu yake yanakuwaje?
Okay. Mtu akishagundulika ana tatizo la figo, hasa tukisema tatizo ugonjwa sugu wa figo, umegawanyika katika stage 5. Kwa hiyo inategemea mgonjwa amekuja katika stage ipi. Kuna stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 na stage 5. Stage 1 na stage 4 inaweza ikawa na matibabu tofauti kulingana na hali ya mgonjwa na kisababishi cha ugonjwa wa sugu wa figo, kwa matibabu ni tofauti. Lakini kwa leo nita concentrate na ambao wako stage 5. Stage 5 tunaita ni end stage renal disease. Ni stage ya mwisho kabisa, figo zimeshindwa kufanya kazi completely. Figo, ugonjwa sugu wa figo hauna matibabu kwamba utatibiwa figo zirudi kawaida, lakini kuna matibabu ya kukusaidia kutoa dalili, kuondoa zile dalili na maybe kurefusha pia maisha yako. Lakini figo
Lakini kupona kama kupona zirudi zifanye kazi Haiwezekani.
Hapana. Yes. Sasa hiyo itategemea na uko stage gani.
Uko Stage gani.
Lakini ukishapata tatizo la ugonjwa sugu wa figo, tunaita ni chronic kidney disease. Kwanza ningependa kumuelimisha mtazamaji kwamba kuna vitu viwili katika figo, kuna katika ugonjwa wa figo. Kuna kitu tunaita acute kidney disease na chronic. Tofauti yake ni kwamba acute kidney disease ni hali ambayo inatokea kwa ghafla, ndio maana ikaitwa acute, na inaenda kuharibu figo moja kwa moja, na hii hali inakuwa imetokea sio zaidi ya miezi 3. Na mgonjwa mwenye acute kidney disease akiwahi na akapatiwa matibabu na kisababishi cha figo zake kuharibika inaweza kuwa reversed, anaweza akapona kabisa, japokuwa kuna hatari ya kwamba kwa baadaye akaja kupata chronic kidney disease. Lakini mtu ambaye ameshagundulika tayari ana chronic kidney disease, which means ni ngumu kurudi kwenye normal kidney function, yani hiyo inakuwa ndo tayari figo zimeshakuwa na hitilafu. Yes. Kwa kwenye zile stages kuna stage 1, 2, 3, 4 na 5. Stage 1, hii tunapima kutokana na kipimo cha damu. Nitaelezea sasa na mgonjwa akija hospitali tunamtibu vipi. Mgonjwa akija hospitali na dalili zile na maybe dalili zingine, kwa sababu kila mtu anaweza akapresent na dalili tofauti. Kuna vipimo ambavyo tunachukua vya awali ambavyo vitatulead inaweza ikawa shida ni nini. Mara nyingi tutachukua vipimo vya damu, kipimo cha mkojo. Okay, kwenye kipimo cha damu tutaangalia sumu kwenye damu, tunaangalia creatinine, tunaangalia urea na creatinine ni end product ya misuli. Misuli yetu muda wote inakuwa iko kazini. Kwa end product yake, ile breakdown ya muscles, product yake na end product inaitwa creatinine ambayo inaenda sasa kuchujwa kwenye figo. Then process zingine za mwili, vyakula tunavyokula, end product yake ndio urea. Kwa tutapima creatinine, tutapima urea, tutapima full blood picture kwa sababu nimeongelea kwamba mgonjwa mwenye shida ya figo Madhara yake pia ni upungufu wa damu. Kwa full blood picture itatusaidia kuona kama kuna infection yoyote inaendelea kwenye damu na kama wingi wa damu huyu mgonjwa ni ngapi. Tutaangalia pia na seli za uvunjaji za ugandaji damu. Tutaangalia pia na seli nyekundu, kiasi cha seli nyekundu na seli nyeupe. Then tutaangalia kitu kinaitwa albumin. Then tunaangalia albumin to creatinine ratio. Then tutakuja sasa, hii ndo inakuwa kama indicator kwamba huyu mgonjwa figo zake zimefeli kiasi gani. Kipimo kinaitwa eGFR, estimated glomerular filtration rate. Kwa akishafanya hivyo vipimo vyote, tunafanya na electrolytes pia, kwa sababu figo inasaidia kubalance madini mwilini. Na electrolytes zinazopenda kufanya ambazo ziko more direct kutuelezea tatizo ni potassium, sodium, calcium, phosphorus na chlorine. Yes. Then tukisha calculate hiyo eGFR ndio itatupa sasa huyu mgonjwa yuko kwenye stage gani. Kwa stage 1 to 3 kuna matibabu ambayo anapatiwa. Stage 4, which means yuko likely ku progress kwenye end stage, kwa na yenyewe ina matibabu yake, lakini mtu ambaye yuko stage 4 tunakuwa tunamwandaa pia kisaikolojia kwamba unaweza ukahitaji kusafishwa damu. Yes. Kwa ambaye amefika stage 5, ambao ni currently ndo wagonjwa ambao na deal nao, ni mtu amefika stage 5, ni end stage renal disease, which means figo yako haiwezi kurudi tena kufanya kazi kama kawaida, imeshafeli kabisa. Kwa yes.
Kwa hiyo kazi yenu nyewe mnamsaidia kubadilisha ile kusafisha damu.
Yes.
Okay.
Yeah. Na kipimo kingine kwa mgonjwa ambaye ndo amefika na hizo dalili za figo, tunapima mkojo kwa masaa 24. Tunakuwa tunaangalia protini kwenye mkojo ya kwa masaa 24. Kuna kiwango ambacho kikifika tunasema okay, huyu mgonjwa figo zake zimefeli. Protini ni kubwa, hazipaswi kupitwa kwenye mkojo. Kwa ukikuta na protini kwenye mkojo ina indicate kabisa kwamba figo zako zina hitilafu.
Maanake haijachujwa.
Yes, imepita kama ilivyo. Kwa zile chujio za figo zako zimeshafeli, hazifanyi kazi vizuri. Then vipimo vingine tunapenda kufanya x-ray kwa sababu wagonjwa wetu wengi wenye shida ya ugonjwa sugu wa figo wanakuwa tayari wana matatizo ya moyo, wanakuwa na maji kwenye mapafu, wanakuwa na maji kwenye ukuta wa moyo pia, kwa sababu apati mkojo au either anapata mkojo kiwango kidogo tofauti na alivyokuwa mzima, na figo hazichuji vizuri, kwa maji yana retain kwenye mwili. Maji yakiretain kwenye mwili yanapenda kukimbilia kwenye mapafu na hizo sehemu zingine nilizokuwa nimeelezea awali. Pia tunapenda kufanya ultrasound. Kama nilivyosema, ugonjwa sugu wa figo unasababisha pia mabadiliko ya structure ya figo. Kwa tukifanya ultrasound kwa wagonjwa wengi unakuta figo zimeshasinyaa, zimekuwa ndogo. Japokuwa kuna wengine inategemea na kisababishi, wengine zinakuwa normal size, wengine inakuwa size kubwa kuliko, lakini most of the patients unakuta figo zao zimeshasinyaa, which means haifanyi kazi, na kuna ile law of use and disuse. Kwa law of disuse, which means hautumii kitu kinaharibika. Yes. Vipimo vingine inategemea pia na setting ya mgonjwa alikoenda. Tunaweza tukafanya CT scan, tunaweza tukafanya MRI ya tumbo kuangalia hali ya figo, na maybe unaweza ukakuta kuna pathology nyingine iliyopelekea. Yes, kuna wagonjwa sana sana wa kiume ambao wanakuwa na tezi dume iliyosababisha ugonjwa sugu wa figo, tunapenda kufanya na kipimo kinaitwa PSA, na kwenye more advanced setting tunaweza tukafanya na biopsy. Ni kinyama kinatolewa kwenye figo, unaenda unapima ni exactly shida gani, maybe ni saratani, maybe ni yes, inakuwa inampa daktari wigo zaidi wa kumsaidia mgonjwa.
Okay.
Yeah.
Na mtu hapa mtazamaji anaweza akajiuliza, kwa mfano huu mchakato wa kusafisha damu ambayo ipo katika kitengo chako huwa kinafanyika kila baada ya muda gani?
Okay. Mchakato wa kusafisha damu, kwanza tunasafisha damu mgonjwa ambaye yuko kwenye end stage renal disease, ambao kwenye zile stages ni stage 5. Yes, then it is advised kwenye kwamba dialysis kwa mgonjwa mwenye end stage renal disease anafanya mara tatu kwa wiki, na kila akija tunamfanyia kwa masaa 4. Yeah.
Masaa 4 mara tatu kwa wiki.
Kwa wiki. Kwa sababu ukiwa mzima Figo zako zinafanya kazi muda wote. Kwa kama una ugonjwa wa figo, which means ile mashine tunaotumia kusafisha damu ni kama figo ya nje ya yule mgonjwa. Kwa hiyo yeye figo yake inafanya kazi mara tatu kwa wiki kwa masaa 4. Yeah. Kwa it is advised masaa 4, kila session ni masaa 4, then mara tatu kwa wiki. Yeah.
Mtazamaji, nahisi umeona jambo hili likikukuta madhara yake atakavyokuwa. Ni pesa hapa tunaongelea, yani ukiongelea masaa 4 sio kwamba unakuja unakaa tu unabadilisha unaondoka. Ni pesa mara tatu kwa wiki masaa 4. Maanake ukipiga hapo ni kama masaa mangapi? 12. 12 kwa wiki Unayatenga ili kuweka afya yako iwe imara.
Kwa wiki.
Ndio maana sisi lengo letu ni kukurudishia tabasamu na kukufanya wewe basi uishi katika maisha ambayo yanaweza yasikupelekee kule. Tumeshaangalia hapa visababishi, tumeviona. Kwa hiyo ni vyema ukakaa mbali navyo, kama inawezekana kuviepuka, basi ukaviepuka ili afya yako iwe timamu. Daktari, mimi nikushukuru sana kwa wewe kufika hapa. Naamini somo lako limekuwa limetugusa. Ndio maana ukisikia ukimya maana yake linaingia. Kwa hiyo pale tutakapokukaribisha tena usisite kufika. Mtazamaji, sisi hatuna la ziada hapa. Nyuma ya kamera sisi tunamuita huyu jamaa anatufanya tunaonekana vizuri. Sasa hivi wanamuita Mloganzila, yani anatuweka tunakaa vizuri. Kelvin Mashina, mimi ni Samuel Daudi, tuonane tena wakati mwingine.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Haydom wanakuletea upasuaji wa midomo wazi, na hii itakuwa tarehe 28 Novemba mpaka tarehe 1 Disemba, ni katika hospitali ya Haydom. Mzazi, mlezi, unakumbushwa kuwa mtoto afikishwe hospitali siku moja kabla. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0759999888 au 0682222524. Huduma hii ni bure kabisa, imedhaminiwa na Smile Training. Mlete mtoto mwenye mdomo wazi apatiwe huduma.